Hebu tukumbushe matokeo ya kwanza na matokeo ya leo ya koje, mzunguko wa kwanza na mzunguko wa pili dhidi ya Tabora United.
Meja Jenerali Isamuhyo tulimchapa 4-2 katika uwanja wetu wa nyumbani Tabora United.
Mechi ya mzunguko wa kwanza. Ndio.
Mzunguko wa kwanza, sisi tukiwa mwenyeji na yeye akiwa mgeni. Pengine alidhani tumepata huo ushindi kwa sababu tuko nyumbani, lakini kumuonesha kwamba yeye hana uwezo dhidi yetu, leo hii tukiwa nyumbani kwake tumemchapa 2-1. Tena tukaibuka pia na mchezaji bora Najim Magulu ambaye amefunga goli la pili. Sasa hii ni kuonesha kwamba sisi ni hatari. Tumechukua alama 6 kwa Tabora United ambaye wengi kila wanapokwenda kucheza naye wanamuhofia. Na hata sisi tulivyokwenda hii leo watu wanatupa asilimia kidogo sana ya ushindi, lakini sisi tukawa tunasema waache waseme kwa sababu wanayo midomo na midomo imewekwa hapo kwa ajili hiyo, lakini watakuja kujua uhalisia hapo baadaye. Sasa sisi Oscar, tunaenda na malengo.
Ndio.
Mpaka sasa tumebakisha mechi 7 na hii leo tuko nafasi ya 6 ambaye yuko juu yetu.
Kwani malengo ya JKT Tanzania msimu huu ni yapi, Masau?
Tulikuwa na malengo mawili. Sasa lengo moja tayari tumekwisha feli. Lengo la kwanza ilikuwa ni kuchukua kikombe cha ubingwa wa mashindano haya. Sasa hilo limeshindikana kwa sababu mpaka sasa anayeongoza ligi ana alama 58 Yanga, anayemfuatia ni Simba ana alama 54 na sisi tuna alama 30.
Ndio. Ndio.
Tumebakisha michezo 7, kwa maana tukishinda yote na wale wakapoteza michezo yao yote, maana yake sisi tunafikisha alama 51 na wao wanabakisha alama zao hizo 58, 54 ambazo hatuwezi kuzifikia. Kwa hiyo lengo la ubingwa tayari tumefeli. Lengo letu la pili ilikuwa ni kuwa ndani ya top 4 ili tupate uwakilishi katika mashindano ya CAF.
Ndio.
Na hilo bado tuko ndani kwa sababu ukiangalia anayeshika nafasi ya tatu ni Azam mwenye alama 48. Sasa sisi tuna uwezo wa kufika alama 51 tukishinda zile alama zote. Na ambaye yuko nafasi ya 4 ni Singida, michezo tunalingana na ana alama 44. Kwa hiyo hizo tuna uwezo wa kuzifikia na kuzipita. Sasa hilo ndilo tunalopambana nalo. Na ukiangalia Oscar, michezo yetu iliyobaki tuna michezo 4 nyumbani.
Ndio.
Unaofuata sasa tunamkaribisha Dodoma, anakuja hapa Meja Jenerali Isamuhyo kwenye uwanja ambao kwa hakika na wewe unajua uwanja mzuri unaochezeka, wanaojua kucheza mpira hapo ni raha na furaha. Na sisi JKT Tanzania tunajua kucheza mpira na uwanja ule unaturuhusu kucheza. Kwa hiyo tunamwalika Dodoma. Baada ya Dodoma tunamwalika Simba aje aonje na yeye machungu ya JKT Tanzania sawa na wenzie walivyoonja na mpaka leo bado wana kumbukumbu hiyo.